Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 huu mwaka 2022. Bwana, tunaenda kuanza msimu mpya, msimu wa 2022 2023, na leo tukio kubwa ambalo tunalo ni siku ya mwananchi, kilele cha mwananchi ambacho kinafanyika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo Yanga atacheza dhidi ya Rivers United. Sasa talenttv tuna wadau wetu wako kwenye dimba la Benjamin Mkapa pale, lakini pia kupata picha mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo yanaendelea pale, basi tumeweza kuungana nao na tunataka tukusogezee tu matukio muhimu ambayo yanaendelea pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kabla sijaendelea pia zaidi, nikukumbushe unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni talenttv. Sasa tukiungana na wadau wetu ambao wako pale, tunajaribu kutazama kile ambacho kinaendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa pale, na tumebahatisha kuwa na matukio mbalimbali kwa upande wa picha ambapo tukitazama pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa nje pale uwanja umeshamiri kweli, mashabiki hao nadhani picha unazitazama vyema kabisa. Naona mashabiki wako vizuri kabisa, wako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao. Kumbuka mambo yanavyozidi kwenda pale. Mashabiki wa Yanga, naona kijana huyu akiwa amejichora kabisa, anajiita amejiandika Diara. Diara amejichafua kabisa na rangi hizo usoni akiwa amejichafua na rangi, lakini pia kuna mwingine huyu ambaye amebeba nyumba kabisa, ameitengeneza hii ikiwa imeandikwa Yanga. Hapa kuna Azam, katengeneza kitu cha tofauti kidogo, inaitwa Yanga pale, ameandika Yanga kwenye bati, amewezeka na mabati ya kijani hayo, lakini pia ameweka na dishi la Azam TV. Haya bwana, matukio mbalimbali hayo. Kwa nyuma pale kuna bendera ile pale ya Yanga, lakini pia naona kuna wengine huku wamejiandika Aziz Ki, wamejichora kabisa na bendera ya Yanga ile, huku akiwa wameenda na watoto wao, watoto wamependeza wao kabisa, ni wazuri kabisa kabisa. Haya, wengine nao huku wana mabango yanasema, nimeandikwa tujitokeze kuisupport timu yetu, sensa. Wengine wameandika tena sensa, mambo kama hayo. Lakini pia picha nyingine naona wazee wamevalia kabisa jezi zao hizi za Yanga. Vijana hao jua ni kali kabisa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa na mambo yako vizuri kabisa yanaendelea. Nikitazama hapa pia picha nyingine hiyo naitazama naona huyo piga selfie yeye na bibie, chumba wake bwana. Warembo wao nao ni wengi sana bwana. Leo ni siku ya wananchi na wenyewe wanakwambia tunakwenda kusimamisha nchi, wiki ya mwananchi 2022 beauty beauty. Nadhani picha hizo unazitazama vyema kabisa. Nikukumbushe pia mgeni rasmi ni Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, wiki ya mwananchi 2022. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, mgeni rasmi wiki ya wananchi. Nadhani pia unaweza kutazama vitu kama hivyo. Basi matukio ni mengi, matukio ni mengi, bado muda kabisa wa mechi, hatujajua itachezwa saa ngapi, lakini matukio hayo muhimu kabisa endelea kuyatazama kupitia hapa talenttv. Talent TV tunahakikisha tunakusogezea matukio yote muhimu kabisa. Mambo ni mazuri kabisa bwana. Kaa nasi, hii ni talenttv. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina wananiita Ali Swali, niite pia Ali Mshana, utakuja kosea. Nitakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.